Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninaomba nizungumze kwa kifupi kwa habari ya huduma tulionayo ya kuwahudumia wahitaji katika msimu huu wa sikukuu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Umekuwa ni utaratibu wetu wa kila sikukuu au kila mwisho wa mwaka kuwahudumia wahitaji mbalimbali, na yako makundi ya wahitaji ambayo tumekuwa tukiwahudumia. Makundi hayo ni watoto yatima, wajane, wazee, wale wazee wasiokuwa na msaada, wasiokuwa na watu wa kuwasaidia, lakini pia tumekuwa tukiwahudumia walemavu wasioona na wale walemavu ambao hawasikii. Mwaka jana mwezi huu wa 12 Mungu alitupa neema, tuliwahudumia wahitaji hawa kwa ujumla zaidi ya 100. Tulipata nafasi ya kuwapa kila mhitaji mchele ambao ilikuwa ni mchele kilo 4 4, lakini pia tulipata nafasi ya kuwapa kila mhitaji shilingi 25,000 ambayo ilikuwa inawasaidia nauli. 5,000 ilikuwa ni nauli ya kuwarudisha nyumbani, lakini 20,000 tuliwaomba iwe ni kwa ajili ya kununua mboga, nyama kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Lakini pia tulipata nafasi ya kutoa nguo, kuwapa nguo pamoja na viatu kwa wale ambao walipata nafasi hiyo, walipata viatu vya kuwatosha pamoja na nguo. Lakini pia tulipata nafasi ya kutoa zawadi nyingine ya kwa ajili ya wale wajane ambao wanafanya biashara za kupika, wapishi ambao wanafanya mama ntilie. Tuliwapa vitu ambavyo viliweza kuwasaidia kwenye biashara zao hizo. Wengine walipata blender, wengine walipata vitu mbalimbali ambavyo kwa pamoja vilikuwa vinawasaidia kwa ajili ya kufanya kazi zao vizuri. Mwaka huu mwezi huu wa 12 Mungu ametupa neema tena ya kuwepo, na tunatamani tuendelee kuwahudumia wahitaji kwa kadiri ambavyo Mungu anatuwezesha, na tunawahudumia siku ya tarehe 24, siku ya tarehe 24. Lengo letu kubwa ni kusherekea sikukuu hizi pamoja nao. Lengo letu ni kumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kumaliza mwaka. Kwa hiyo ni sehemu ya sadaka yetu kwa Mungu ya kumshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuona mwaka huu wa 2024 na tunamaliza salama. Kwa hiyo tutawaita tena wahitaji mbalimbali, walemavu, wajane, wazee, wahitaji vipofu, walemavu wasioona, vipofu na wale ambao wasiosikia. Tutawaita tena kwa pamoja tarehe 24 tuonane ili tuweze kuwapa chochote ambacho tutakuwa nacho. Ninakuomba mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, Mungu akupe nafasi ya kushiriki baraka hizi kwa sadaka yako yoyote ambayo Mungu amekusaidia. Maisha haya Mungu ametupa neema, ni lazima kuwe na wahitaji, lakini kuwe na wale wanaotoa, lazima kuwe na wakusaidia na kuwe na wale ambao wanasaidiwa. Kama Mungu amekuweka kwenye kundi la watu ambao unaweza ukawasaidia wengine, unaweza ukafanyika baraka kwa mtu mwingine, basi nakuomba ushirikiane pamoja nasi kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji na kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizi ya Christmas na mwaka mpya pamoja na wahitaji ambao Mungu atatukutanisha nao tarehe 24. Tunakusudia kuwahudumia wahitaji zaidi ya 100 tena na zaidi ya 100. Kwa hiyo uhitaji wetu ni mkubwa, tunatamani kuwapa mahitaji yao, tunatamani kuwapa mchele, tunatamani kuwapa tena kiasi cha fedha, tunatamani kutoa nguo, tunatamani kutoa chochote kile ambacho kinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunapokea sadaka ya fedha, lakini pia tunapokea sadaka ya vitu, sadaka ya fedha pamoja na sadaka ya vitu. Kama una nguo, kama una viatu, kama una chochote ambacho unacho, unaona hiki kinaweza kumfaa mhitaji wa namna yoyote ile, basi tunaomba uwasiliane nasi ili tuweze kuwahudumia wahitaji. Lakini pia ni kuombe ambao una uwezo wa kutoa fedha, tafadhali chochote ulicho nacho, naomba kila mmoja wetu na kila mwanafamilia ashiriki kwa chochote kile na kwa kadiri ambavyo Mungu amekubariki. Sadaka yako unaweza kutoa chochote kile, naomba tafadhali tuwasiliane kwa kadiri ambavyo Mungu amekubariki. Na namba za kutuma sadaka zetu hizi ni Tigo Pesa ni 0718511417 na M-Pesa ni 0752966389. Na kwa wale walioko Dar es Salaam, unaweza ukapata nafasi ya kushiriki nasi tarehe 24 kwenye hema la maombi iliyoko Sinza kwa Remi. Itakuwa ni kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 1 kamili za usiku, tutakuwa tumemaliza zoezi hili. Na unaweza kutoa mchele, kama kuna mtu anaweza kupata mchele, tunaomba, tutahitaji mchele si chini ya kilo 500 kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji ambao tutakutana nao tarehe 24 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2000.
Na 24. Mungu akubariki na Mungu akupe nafasi ya kushiriki zaidi sana. Na washukuru wanafamilia wote na marafiki zangu wote kwa kuendelea kushirikiana nasi kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji. Mwaka huu tumewahudumia wahitaji wengine. Mwezi wa 4 tulitoa sadaka kule Iwindi Mbeya na hapa Dar es Salaam pia. Mwezi wa 7 tulitoa sadaka kule Bukoba, pamoja na mwezi wa 9 tukatoa tena sadaka kule Morogoro, na hizi nitazitolea ufafanuzi zaidi pengine, lakini naomba kwa sasa tu focus kwenye sadaka hii ya kuwahudumia wahitaji kwenye mwezi huu wa 12 tarehe 24, na kila mmoja ashiriki na toa sadaka yako sasa kabla ya tarehe 24 tuwe tumepokea sadaka yako, na Mungu akubariki na kukuinua. Asante.